Baada tu ya kutoka period, ukiona dalili hii, basi fahamu ya kwamba una mayai mengi kwenye mfuko wako wa mayai. Basi ukianza kupata dalili zifuatazo, basi fahamu ya kwamba tayari mayai yako yameshakuwa mengi, na endapo utashiriki tendo la ndoa katika siku hizo, basi una uwezekano wa kupata watoto mapacha wawili au watatu. Sasa kitu cha kufanya ni hiki. Sasa pale ambapo utaanza kupata maumivu ya ubazi mmoja ambayo yanakuja na kupotea, yanavuta na kupotea, basi haya ni maumivu ambayo yanakuwa ni mazuri sana kwako, ambayo yanakuonesha tayari wewe una mayai mengi. Endapo tutashiriki tendo la ndoa katika siku hizo, basi una uwezekano wa kunasa watoto mapacha. Au pia ukaona ule ute unaanza kutoka mwingi. Sasa kama unapata dalili hizi, basi fahamu ya kwamba endapo tu utashiriki tu na mwenza wako, basi wewe kunasa ujauzito ni kitu rahisi sana. Sasa na kama bado hujawahi kuona ute huu, basi hakikisha unautafuta kwa haraka zaidi ili uweze kupata urahisi wa wewe kushika ujauzito kutumia ute huo. Kama umejifunza kitu mwana kwetu, basi hakikisha unaifollow account hii ili uendelee kujifunza mafunzo mengi ambayo nimekuandalia, lakini usisahau kushare na wenzako ili na wenyewe wajifunze kama wewe.